Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko kwenye ukanda huu wa bahari ya Hindi na hapa pembeni yangu tuko na tabibu au maarufu kama Dr. Nyoka ambaye amesafiri kutoka Tanga Bumbuli Lushoto mpaka jijini Dar es Salaam na hasa kuja katika ofisi za TimesMajira kwa ajili ya kuzungumza mengi na hasa ambayo yanahusiana na masuala ya Royal Tour. Kama unavyokumbuka, Mheshimiwa Rais hivi karibuni amefanya kazi kubwa sana ya kuitangaza nchi kwa kupitia utalii na kuna kitu ambacho kimekuja ambacho kinaitwa Tanzania Royal Tour. Sasa hawa ni wataalamu matabibu wa dawa za asili, nao wameliona hili. Kwa hiyo amesafiri kutoka jijini Tanga kuja hapa naye kuja kuzungumza machache kuhusiana namna walivyopokea hii Royal Tour na namna wao kama matabibu wanavyomuunga mkono Mheshimiwa Rais. Labda mimi nisiwe mzungumzaji sana,
Mimi naitwa Mjomba Nyoka, natokea Bumbuli Mangapwani, na nimesafiri kuja hapa Times kwa ajili ya kumuunga mama mkono kwa ajili ya tiba asili kama alivyo nyanja nyingi ameweza habari zake kutoka, na hata utabibu wa kiasili umetoka, ila na mimi nimekuja kumdhihirishia kwamba sisi watibabu tunatakiwa tuitangaze Tanzania kwa ajili ya dawa zetu za asili kwamba zinaweza, na tukiwezesha pia tutaweza zaidi. Kwa hiyo huo ni kwamba sisi watibabu tunajielewa. Kwa hiyo nimekuja hapa ili muweze kunijua Mjomba Nyoka ni nani kutoka Bumbuli Mangapwani. Na kwanza tunashukuru, tulikuwa tuko underground hatujulikani. Tulikuwa tunadharulika, lakini tulivyopandishwa chati na tukaitwa watibabu, sio waganga, ni watibabu wa tiba asili. Kwa hiyo tumepata hadhi. Na hadhi hii inatakiwa tuipe sifa kwa ajili ya kufanya mambo mazuri, tiba sahihi, tiba zenye kukubalika, tiba zinaweza kumsaidia mtu hata wa nje. Kwa hiyo nataka kujua kwamba Wachina wame survive, Wahindi wame survive. Kweli na sisi tunatakiwa tu survive kwa ajili gani? Ya kuonyesha tiba nzuri, na kama nchi yetu ilivyotupa mwanya wa kujiendeleza na kukubalika na kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo si tumetoka, nilikuwa nasema kwamba speak it out. Mimi nilikuwa sijulikani, sasa nimekuja ili munijue na watu wanijue. Mjomba Nyoka kama Mjomba Nyoka na mambo mengi, lakini kwanza nitaeleza kwamba kwanza na uchungu na watu wanaodhulumiwa. Pia kuna maradhi yanasumbua watu, madokta wanaumia akili, mtu ana pressure inapanda inashuka. Tiba sahihi zinatumika lakini hamna. Lakini wakiniona Mjomba Nyoka kama madokta wametumia, tunaweza tukalisawazisha hilo. Kuna watu wamelogwa vichaa, sisi tunatibu. Kuna watu hawana uzazi, uzazi unasumbua, wanaambiwa akipimwa na madokta uzazi mayai hapo. Sisi tunafanya tiba, tunaondosha hilo tatizo. Kwa hiyo tuna nyanja nyingi na watu ambao wanahitaji mafanikio. Mafanikio sio ya kukaa uletewe pesa, ya kufanya kazi wapate maendeleo, wamiliki pesa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwahudumia watu wakafanya kazi wakapata manufaa na kumiliki mali.
kuna mengi ambayo yanasemwa kuhusiana na bahari, jinsi nyinyi inavyo reflect kwenye upande wenu wa tiba. Labda ukitazama hii bahari na kile ambacho nyinyi mnakifanya, maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba wewe kama wewe unaiona bahari maji yamejaa. Hii bahari ipo na mambo mengi. Hii bahari iko na uwezo mkubwa, especially nguvu kubwa ya bahari haipatikani popote zaidi ya baharini. Hata kama ni jambo limeshindikana huko milimani, nkaja nikamtibu mtu hapo anapona, lakini sio kumloga. Ukiloga katika bahari umetafuta majanga makubwa. Kwa hiyo inatakiwa uwe unafanya kuponya watu, kuleta mambo mazuri, bahari itakupa. Kwa hiyo bahari ina kila kitu. Kwa hiyo bahari ina kila uwezo. Hayo maji yenyewe tu ya bahari ni dawa, lakini ujue utatumia vipi. Lakini watu wengi wanadili wakionyeshwa jambo la dawa hawataki kumuomba Mungu, wanaamini dawa tu. Kwanza tuanze Mungu, halafu tunakuja dawa. Kwa hiyo mimi kazi zangu nafanya kwa ucha Mungu, kwamba dawa kama dawa, halafu mwenye kujibu kwanza ni Mwenyezi Mungu. Na hutapata nguvu ila Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Kwa hiyo hilo tukae tukijua hakuna bahari ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na mambo mengi yanapatikana baharini.
Na umesema kwamba bahari ni sehemu ya tiba.
Naam. Maji yenyewe tu kama una nuksi ndogo ndogo tu ambazo zinakusumbua ukayachukua, hata hujafika kwa mganga, unapata nafuu. Basi ni eneo hili ni pana sana. Kulizungumzia kwake linataka darasa kubwa au muendelezo. Vipindi vitakuwa kama vitatu vinne tuiongelee bahari. Mtibabu unatakiwa kwanza uonyeshe mandhari nzuri au uonyeshe nuzu nzuri, alafu uweze kuwatengeza wenzako. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ninasema kwamba kwanza manufaa yanatokana na mganga. Mganga mwenyewe lazima awe vizuri, Halafu ndio wasaidie vizuri. Na kuponya, mimi nimeanza kuponya watoto wangu, halafu ndio nikaanza kutibu wenzangu. Kwa hiyo swali lako ni zuri, kwamba mganga unatakiwa ujiweke sawa, halafu ndio uambie wenzako kwamba uko vizuri. Kwa hiyo ndio maana mmetokea ili munijue na nionyeshe mambo yangu na yanaendelea na mtayaona kila siku. Tuwezeshwe kama inawezekana pindi tukihitaji na tujue tunaenda wapi. Maanake sasa hivi mtibabu hata kama unataka kutengeza dawa, nataka kutengeza vidonge, sina pa kuingia. Sina pa kuingia kwa sababu kampuni zote zinazotengeza dawa ni mambo ya hospitali. Kwa hiyo na maana tuwekewe, tusaidiwe ili tujue kwamba kama nataka kuendeleza tiba nishindane na Wachina, nitoe na mimi vidonge, nitoe nini, tuwezeshwe ili tujue tuitangaze kama alivyoitangaza Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Inapatikana kwanza Bumbuli Mangapwani. Pale Bumbuli ndio ofisi kubwa, watu wanasafiri kutoka Nairobi wapi wanakuja. Lakini Dar es Salaam pia nina sehemu pale Chanika nafikia, nafanya tiba, naondoka, ila kwa sasa nitakavyokuwa nimekamilisha nitawajulisha ofisi yangu kubwa kwa Dar es Salaam itapatikana wapi. Kwa namba za simu zifuatazo. Kwanza nitapatikana kwa 0787 05 11 75. Halafu pia nitapatikana kwa namba nyingine ya WhatsApp ni 0672 30 99 45. Hizi namba mtanipata muda wowote, niko hewani, na kama kuna maswali